Na uweze kuwa nayo, lazima uwe na msuli, uamue kujikana, uamue kupambana. Sio lele mama, sio mchezo. Wapo wasomi leo wanagaragazwa na ulevi. Wapo wenye hekima na maarifa wanasema unazo, lakini leo wanakaisha kwenye ngozi ya kenge na nyau. Lakini ni kwa sababu ya nini? Ni kwa sababu ile neema ya Mungu wameipuuza. Lakini wewe ambao umepata neema hii, ing'ang'anie ya kumwamini Yesu Kristo. Ukiwa na Yesu, wakati watu wanaacha kulala kwenye nyumba zao, wewe unalala usingizi kama mtoto mchanga. Haleluya, haleluya. Kuna nyumba moja nilipanga. Ile nyumba wakati nilikuwa sijajenga, kila mpangaji anayeingia kwenye ile nyumba aliikimbia ile nyumba. Akilala siku ya kwanza nasikia watu wanatembea mle ndani, wengine wanaongea, wengine wanapika chakula. Wanakimbia nyumba. Wapangaji wamepita pale wengi. Tulipofika mahali pale, Mungu akiwa ametutuma, wakatuelekeza kuchukua ile nyumba tukiwa hatujui kinachoendelea. Tukajikuta tumechukua ile nyumba tukaipanga nzima nzima. Sasa usiku wale wazee wakaja. Wakafanyaje? Wakaja. Ukiwa pale sebuleni unasikia kama watu wako chumbani. Ukienda chumbani unasikia watu wako kwenye korido. Ukienda korido unasikia wengine kama wako chooni. Sasa unajiuliza, hao majamaa wameingia saa ngapi, wanafanya kazi gani sijui. Sasa kwa sababu ya mamlaka tuliyopewa na Yesu, haleluya, nikamwambia mke wangu, tuliza boli, usiogope, acha tufanye kazi ambayo inathibitisha kwamba Yesu yuko pamoja na sisi. Haleluya. Nikasema sasa hawa ni cha mtoto, ngoja tufanye maombi kwanza yale ya wana Sunday. Kuna maombi ya wana Sunday, sitaendelea hapo, ila kuna maombi ya wana Sunday. Tukaingia kwenye yale maombi ya wana Sunday. Tulipoyamaliza maombi ya wana Sunday, mnayajua masaa 12 ni maombi ya nini? Ya wana Sunday na kwaya. Halafu kuna maombi yale ya watu wazima ni ya masaa 24. Kuna maombi ya kanisa, maombi ya wanakanisa wote ni maombi ya Sunday ya masaa 12. Huku hayapo. Maombi ya wana maombi ni ya kuanzia siku ngapi? Siku 3. Hayo ni maombi ya wana, yaani kuanzia hapo na kwenda. Haleluya, haleluya. Sasa mimi nikawafanyia yale maombi ya wana Sunday. Kumbuka ile nyumba haikaliwi na watu, wanaikimbia. Wakiingia tu wanakimbia, maana watakachokutana nacho usiku, wakiamka wanasema sijawahi kutana na hii. Sasa nikafanya yale maombi ya wana Sunday, tukamaliza. Tulivyomaliza, ile jioni yake nikaingia kwenye chumba changu, tukapiga maombi dakika chache. Tukaingia kwenye chumba cha watoto wa kike tukapiga maombi, kwenye chumba cha watoto wa kiume tukapiga maombi, pale sebuleni tukapiga maombi, pale kwenye jiko tukapiga maombi, pale nje tukapiga maombi, tukazunguka nyumba. Sasa kuna walikuwepo waganga wawili, mtoto na mama yake. Mmoja sasa anaishi upande huu na mwingine anaishi upande wa huku. Kwa hiyo yule mama akitaka kwenda kwa mtoto wake, wanapasiana wateja wale. Sasa huyu akiona wateja wamemzidia anawapeleka huku. Huyu akiona amezidiwa na wateja anawapeleka huku. Lakini sasa pale kwangu, pale mbele ya mlango wangu ndio njia yao.
Ilikuwa ndio njia yao. Sasa tulivyomaliza yale maombi ya wana Sunday, mule ndani kwanza pakawa shwari. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Yaani maombi ya wana Sunday tu yanapiga miujiza. Haleluya. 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 Maombi ya wana Sunday. Yaani kinachotakiwa uwe tu karibu ya Yesu. Uwe karibu na nani? Uwe karibu na nani? Yaani ukiwa karibu na Yesu ni kumwambia baba, rafiki, unajua kuna kajamaa kananisumbua sumbua hapa. Ah, ngoja nikuonyeshe. Haleluya. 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 Sasa sikiliza, baada ya muda huo wakaanza kusema sisi ni wachawi. Maombi ya wana Sunday tu wanasema sisi ni wachawi. Wakaihama njia, wakawa wanazunguka kule juu. Sasa siku zikaenda, baadaye wakaja wakasema, sasa mchungaji, kwa sababu naombea watu wanafunguliwa, kuna wateja wetu tutakuwa tunawaleta, wakipona tunagawana hela. Nikawaambia nendeni mkawalete. Haleluya. Nikasema nendeni mkafanyeje? Mkawalete. Sasa si tutakuwa tunagawana. Nikasema nenda ukawalete. Sasa sijui walishitukaje wakaacha kuwaleta. Sasa kitu kilichotokea, haleluya. Yesu atusaidie sana. Siku zikaendelea, kumbe yule mama na mume wake wote wanaruka na ungo, miguu juu, kichwa chini. Sasa ikatokea siku moja wakatuma nyoka mkubwa koboko. Ghafla usiku usiku kwenye giza giza nikaona kama kitu kinapanda kutaka kuingia ndani. Nikiwa niko mlangoni nataka kutoka, nataka kukutana nacho, nikasema mbona ni kama hakuna mti hapa, mbona kuna kitu kizito hapo hapo kinene kirefu. Ameshanyanyua kichwa anataka kupanda aingie ndani ya nyumba yangu. Nikamulika tochi ya simu, ghafla nikaona ni koboko mkubwa sana anakuja kuingia ndani. Nikasema kwa jina la Yesu huwezi kaingia. Akakimbia akaenda jikoni. Jiko lilikuwa kwa nje. Alipokimbia jikoni, sasa hawajapika, sasa tunalala njaa. Nikasema hii biashara sasa ni nyingine. Nikasema sasa kazi ni moja. Nikamwambia mke wangu, naomba, alikuwa hajawasha jiko, naomba niangalizie fimbo ndefu huko ndani. Ninamumulika huyu jamaa anayezunguka zunguka humu jikoni, nafikiri humu jikoni ndipo pa kuchezea. Akaniletea ile fimbo. Nikamwambia niletee fimbo hata mbili. Akaniletea. Yule nyoka akazunguka kwenye mafiga, akainua kichwa chake. Sasa nyoka ikiwa ni usiku, ukimumulika tochi haoni vizuri. Sasa nikasema hapa hapa, nikamsogelea kabisa vizuri bila woga, nikasogea nikapiga kwenye kichwa chake. Halafu ninapopiga nasema kwa jina la Yesu nakuua. Usisema tu nakupiga, sema kwa jina la Yesu. Haleluya. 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 Sasa yule nyoka akawa ameruka. Alivyoruka nikampisha, nikampiga tena fimbo nyingine, maana anafuata ile tochi. Sasa alivyoruka, sasa kumbuka niko mlangoni, yeye yuko ndani na jiko huwa ni dogo. Kwa hiyo balance ni ndogo, maana yake anajua sasa anarudia mlangoni na niko mlangoni. Sasa na mimi napambana asitoke, maana nataka nimuue asirudi tena. Haleluya. Haleluya. Ila usimvamie vamie kama hujajipanga. Hey, yana mapepo yale majamaa, maana alikuwa ametumwa, sawa? Alikuwa amefanyaje? Sasa amejazwa mapepo ya kutosha. Sasa anakutana na jina la Yesu na fimbo ya jina la Yesu. Haleluya. Nikampiga akashuka tena chini, akazunguka yale mafiga. Wakati anazunguka akaficha kichwa. Nikapiga mahesabu, mimi sitaki kupiga pengine, nataka kichwa.
Sasa nikamchokonoa na fimbo moja, akanyanyuka kupiga fimbo, nikapata nafasi, akatoa kichwa, nikapiga tena. Nikambahatisha, akaanza kufurukuta, nikasema tayari. Kwenye kichwa chake nikakandamizia sasa kama mkuki. Akarukaruka sasa kuzunguka hivi. Nikampiga nikammalizia. Yule nyoka alikuwa karibia mita 2. Mrefu sana, hafu linene, hafu naruka. Sasa kwa sababu ya jina la Yesu alikufa yule nyoka. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Nataka nikuambie kwamba neema ya Mungu ikiwa juu yako, hata maombi ya wana Sunday yanatenda miujiza ya ajabu. Haleluya! Haleluya! Siku zikapita, zikapita, zikapita. Baadaye akatokea yule baba wa familia, wakasema huyu jamaa amekuja huku tumhamishe. Kwa hiyo wakawa na mpango waje watushambulie kwa njia ya ushirikina, halafu watuhamishe, yaani tuogope kuishi pale, halafu tuhame. Akaja usiku. Alipokuja usiku akaja akiwa na nguvu nyingi. Halafu alivyokaribia tu tayari akakutana na nguvu ya Mungu, nikamwona na nikamtambua. Nilivyomtambua nikasema kuanzia leo, kwa sababu wamenichokoza, watoke nduki wenyewe. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Hata sikufanya maombi ya wana Sunday, sikufanya maombi ya wanane wala nane. Nilichosema, nilimwambia Mungu uliyenileta hapa, ninaomba ushughulike na kila anayeinuka kinyume na mimi. Siku si nyingi, yule baba sijui yaliyotokea, tulimzika. Tuifanyaje? Tuifanyaje? Yaliyomtokea hatuyajui. Ila anachojua ni kitu kimoja tu, kwamba alikuja kuniwangia, nikamwambia Mungu ashughulike naye kwa sababu mimi sikumchokoza, yeye ndo kanifata. Sasa kwa sababu amenifata, amefata nyuki atoke nduki. Yaani ukinifata, ukipata neema utarazwa tu. Sawa? Utafanyaje? Sasa maisha yake sasa yakaishia pale. Sijui alienda kwa nani, yeye mwenyewe anajua kule aliko. Apandacho mtu ndicho atakachofanyaje, ndugu zangu. Kwa hiyo tunapokuwa na neema ya Mungu, anasema sio ninyi mlionichagua mimi, ni mimi niliyewachagua. Kama unajua umechaguliwa na Mungu na umewekwa kwenye hicho kiti cha utumishi au cha wokovu, ng'ang'ania kwenye hicho kiti chako, asikuondoe mtu. Ng'ang'ania. Yapo mengi yatakuja yakusukume, lakini usikubali kuondoa mguu wako. Usikubali kuondoa mguu wako. Simika vizuri, mwambie shetani, sitoki wala sitetemeshwi wala siondoe mguu wangu, badala yake nasonga mbele. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Kwa hiyo Yesu akiwa pamoja na wewe, utaona mambo makubwa kwenye maisha yako, yale ambayo watu wanaona kwamba hayawezekani, kwako yatawezekana. Yale ambayo wanaona watu ya kwamba wamekata tamaa, mahali ambapo watu hawaoni njia, wewe utaiona njia, maana Yesu ndiyo njia yako. Mahali ambapo watu wanaona giza, wewe utaona nuru, maana Yesu atakuangazia. Mahali ambapo watu wanaona kushuka, wewe utainuliwa, maana Yesu Kristo ni wa juu wala sio wa chini. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu, maana Yesu amekuchagua akutoa ndani ya giza akuweke nuruni. Yesu amekuchagua akutoa ndani ya kifungo akuweke mahali pa uhuru. Yesu amekuchagua akutoa kwenye maskini akuweke kwenye utajiri. Yesu amekuchagua akutoa kwenye dunia ya shida uende mbinguni. Piga makofi mengi kwa Bwana Yesu. Haleluya! Haleluya! Usikubali changamoto yoyote ikuondoe ndani ya Yesu Kristo.
Ng'ang'ania Yesu. Ng'ang'ania Yesu. Sijui kama unanielewa vizuri. Namba 2 inasema hakuna matendo mema yanayomfanya mtu kukubaliwa na Mungu nje ya kukubali kuokolewa na Kristo Yesu na kumuishia. Hakuna tendo lolote linaloweza kutendwa na mwanadamu likamshawishi Mungu au likamshawishi